Mungu katika maisha yetu. Pengine sasa ili tuongozwe na maandiko matakatifu ambayo yatatuongoza kabisa kuchunguza swala la wema. Kumbuka mara zote ninaeleza faida za kunyamaza, lakini sasa ninataka niendelee mbele zaidi kwamba kama unafaulu kunyamaza wakati inapopasa kunyamaza, unaweza ukajikuta tayari unaitwa mtu mwema. Wema hasa ndio tunaozungumzia katika siku ya leo. Katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 19 mpaka wa 25. Waraka wa kwanza wa Mtume Petro sura ya 2 mstari wa 19 mpaka wa 25. Maandiko haya yapo wazi, yanasema, maana huu ndio wema hasa, mtu akivumilia huzuni kwa kumkumbuka Mungu pale ateswapo isivyo haki. Kwa maana ni sifa gani tustahimilio kustahimili mtendapo dhambi na kupigwa makofi, lakini kustahimili kwa mtendapo mema na kupata mateso, huu ndio wema hasa mbele za Mungu. Kwa sababu ndio mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake. Yeye hakutenda dhambi, wala hila haikuonekana kinywani mwake. Yeye alipotukanwa hakurudisha matukano, alipoteswa hakuogofya, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki. Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki. Kwa kupigwa kwake mliponywa. Kwa maana mlikuwa mnapotea kama kondoo, lakini sasa mmemrudia mchungaji na mwangalizi wa roho zenu. Mwanakondoo ameshinda. Mwandishi wa kitabu hiki ni Mtume Petro mwenyewe. Mtume Petro ni mwanafunzi ambaye katika utendaji mkubwa sana au wa karibu sana na Bwana wetu Yesu Kristo, anakumbukwa kama mtume aliyekuwa shupavu ambaye aliendelea kuangalia matukio mpaka hadi ya mwisho, wakati ule Yesu alipokuwa anateswa. Ingawa hata Yesu alikuwa ameshamuonya kidogo kwamba pengine kuna uwezekano wa kwamba atamkana, lakini Petro husifiwa kwamba aliwahi kuwa shupavu mpaka akaona na hata Yesu mateso yake anayopata, hata kama bado alilia na kukimbia kuondoka. Sasa huyu ndiye aliyeandika waraka huu. Yeye anatuambia kwamba maana huu ndio wema. Yeye hapa anashughulikia swala la wema. Anasema kuna watu wanaweza kupigwa kama wamefanya mabaya, na hao ni malipo yao. Lakini anasema kuna wengine wanapopigwa wanapigwa kwa sababu wametenda haki. Lakini anasema sasa, ili ionyeshe wema wako, kama